Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu, Zari the Boss Lady. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni baada tu ya interview ya Zari the Boss Lady. Amekuja akaposti picha ya Zuchu kisha akaandika kwamba kila wiki anaenda anarudi. Yani kila wiki amekuwa akipigwa matukio na Diamond Platnumz, kisha Zuchu anaenda zeni anarudi. Lakini Mange Kimambi hakuishia hapo tu, alikuja akaandika moja ya ujumbe mrefu sana kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada tu ya Mange Zari the Boss Lady siku ya jana kufunguka na kuweka wazi kila kitu, kila ambacho kinaendelea. Jambo ambalo lilimshangaza Mange Kimambi ni Zuchu kujifanya haielewi ile video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Diamond Platnumz wakitembea huku wameshikana mikono. Wakati huo Zuchu alikuwepo kipindi wana shoot. Aliweza kufunguka mambo mengi sana. Jambo pekee ambalo limemfanya Mange Kimambi naye pia aweze kutia neno lake, alikuja akasema kwamba anakojoa, akaweka emoji za kucheka. Jamani, mimi nikiwaambia kitu kuhusu mtu mwe mnakibeba kama kilivyo. Naona sasa Bituska ambaye ni Zari the Boss Lady amekuja kuthibitisha hilo. Huyu ni king'ang'anizi. Huyu ni king'ang'anizi Pro Max. Kila wiki yeye ni kupigwa matukio na bado hana pa kwenda. Akaweka emoji za kucheka. Ila shoga yangu Bituska umenichekesha. Eti wako confused. Nakojoa, akaweka emoji za kucheka. Nimeambiwa Zuchu kanuna ile mbaya hiyo interview ya Bituska. Kama ninavyowaambiaga huyu hata mfumanie Diamond Platnumz na mama yake mzazi haendi popote, king'ang'anizi huyu. Ila sifa kubwa ya Wazanzibar ni kung'ang'ania. Wanaume huwa hawaachiki kirahisi. Yani hawaachiki kirahisi hao. Yani wanaume inabidi afanye kazi extra, ila kwa kupigwa matukio tu huwa hawatoshi. Mwanaume yani inapaswa ufanye kazi extra ili aweze kukuacha, lakini kama ni kwa kumpiga matukio tu unaambiwa hawezi kukuacha. Sifa ya Wazanzibar hiyo. Ambiwa Zuchu kila wiki yeye ni kupigwa matukio na bado anarudi, anaenda zeni anarudi. Kisha akamalizia akisema kwamba haya jamani, interview ya Shakibu kwenye app. Shakibu naye ameweza kufunguka mambo mengi sana kwenye ukurasa wa Mange Kimambi huko kwenye app. Lakini mashabiki na wao pia wakaja kaandika maoni yao baada tu ya Mange Kimambi kuweza kumwanika Zuchu ni kwamba yeye kila wiki huwa anapigwa matukio, zeni anaenda anarudi. Lakini Zuchu pekee yake ndo king'ang'anizi, wengine hatuko hivyo. Huyo atakuwa naye ni Mzanzibar Fatma, huyo anaambia Zuchu pekee ndo king'ang'anizi, wengine hatuko hivyo. Mange Kimambi akamtagi Fatuma, kaeka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba roho zetu mkononi, akaweka emoji za kucheka. Sifa zetu vipi dada yake, umetuchokonoa sana vyo, nimebadilika leo, sina la kusema. Lakini Mange Kimambi alimtagi tu akaweka emoji za kucheka, kweli nimeamini bila Zuchu hatoboi dada yetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo la Wazanzibar wakiona mwanaume ana vipesa tu, bora umuue sio kumwacha. Tatizo kubwa la Wazanzibar, naambiwa akimwona mwanaume tu ana vinoti, ana vipesa, ni bora umuue kuliko kumwacha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata nyie Waarabu mkiona bwana anajiweza mnapigwa matukio ya kufa mtu na bado mpo hapo hapo. Tena ndo mnabeba mpaka jamaa zenu wa vijijini waje watafute maisha. Akaweka emoji za kucheka. Acha unafiki, wanaume zenu wanazaa nje kuliko paka na mpo hapo hapo ya kukele ya Wazanzibar wakati ya kwenu mnayo kila siku tunayaona mbwa nyie. Hapa nadhani alikuwa anazungumzia Wapare, lakini aliandika Waarabu.
Nadhani nilikuwa namzungumzia Mange Kimambi kwa sababu si ni Mpare. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama wewe ni Team Zuchu like hapa alafu ni follow. Lakini Zari amesema hawa wawili wako confused, ila ni ukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi kwa Zuchu jinsi nampenda hujanishika. Naambiwa hatozungumza nini, jinsi anavyomkubali Zuchu hata haujamshika. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.